Asifiwe watazamaji wangu, nawakaribisha katika kipindi cha Biblia Inasema. Majina yangu ni Mchungaji Patrick Mhae, natumika kanisa la Anglikana hapa Moshi. Karibu sana, tuendelee na kipindi chetu cha Biblia Inasema, na leo tunaingia sura ya 26 ya kitabu cha Mwanzo. Bado tuko na kitabu cha Mwanzo mpaka hapo tutakapokimaliza. Sura ya 26 leo. Katika sura hii tutaona mambo yafuatayo. Tunamwona Mzee Isaka akivamiwa na njaa. Mzee Isaka na familia yake wanavamiwa na njaa. Kukawa na njaa katika nchi ile, na akatamani kukimbilia Misri, kukimbia ile njaa. Lakini Bwana akamwambia, usiende Misri kwa kuwa nitakubariki hapa hapa. Kwa hiyo hakwenda Misri, akabaki pale. Na Biblia inasema mwaka ule akapanda mbegu, halafu Bwana akambarikia, akavuna 100 kwa kipimo kimoja, vipimo 100 kwa kimoja. Kwa hiyo Mungu akambariki sana, akavuna sana. Hivyo basi tunaona kwamba ukianzia mstari wa 18 mpaka wa 22, watu wa nchi ile pale alikuwa anaishi palikuwa panaitwa Gerari, wakamuonea wivu wale wa nchi ile ya Gerari, wakamuonea wivu. Wivu gani waliomuonea? Alikuwa na mali nyingi, ng'ombe, mifugo mingi, na alikuwa amechimba visima vya kuwanywesha hawa mifugo yake. Hawa wenyeji wake wakaenda wakavifukia vile visima kwa kumuonea tu wivu kwamba kwa nini yeye awe maarufu kuliko sisi. Wakafukia visima vyake. Hivyo basi kwa mstari wa 23 mpaka wa 35 tunamuona Isaka akaamua kuondoka kwa hasira, akaamua aondoke, awaache wale watu wenye kumuonea wivu. Basi akaamua kuondoka, akaenda mahali panaitwa Beersheba. Lakini wenyeji wa nchi ile na mfalme wao wakamfuata kumuomba radhi kwamba utusamehe Bwana. Kwa hiyo wakamfuata, wakapatana nayo, wakaomba radhi, wakapatana, basi wakaachana, wakapatana naye, wakafanya urafiki tena hivyo. Lakini hakurudi kwao, akakaa Beersheba. Akiwa Beersheba, mtoto wake Esau, mtoto wake mkubwa Esau, mkumbuka kwamba Esau aliuza ukubwa wake kwa chakula. Uzaliwa wake wa kwanza aliuza kwa Yakobo mdogo wake. Basi na alipokosa baraka ya baba yake, tunaona Esau akakasirika na akajua kwamba baba yake hataki awaoe wenyeji wa nchi ile, yani Wafilisti na watu ambao sio Waisraeli. Sasa kwa hasira yeye akaamua kuoa watu wa nchi ile, akaoa mke katika nchi ile. Biblia inasema baba yake na mama yake walihuzunika sana kwa sababu ameoa Wafilisti. Basi babaye na Isaka na Rebeka wakaumia sana mioyoni kwa sababu ameenda kuoa kwa watu wasiotahiriwa. Hivyo tunaona kwamba kitendo kile kiliwaumiza sana wazazi wake, lakini hawakuwa na cha kufanya sababu yalikuwa maamuzi ya mtoto. Hivyo basi tumefika mwisho wa sura hii. Yako mambo mengi yalitokea, lakini kwa ufupi ni hayo. Je, tunajifunza nini katika sura hii? Yako mambo ya kujifunza katika sura hii. Jambo la kwanza, njaa ikitokea unafanya nini? Njaa inapotokea katika nchi, njaa kama nilivyoeleza kule nyuma kwamba ni kukosekana kwa chakula katika nchi. Sasa ikitokea unafanya nini? Kabla ya kufanya chochote, muulize Bwana cha kufanya, na Bwana atakwambia cha kufanya. Kama tulivyomuona Isaka alitaka akimbilie Misri, lakini Bwana akamwambia hapana, baki hapa hapa, nitakubariki hapa hapa, nitakulisha hapa hapa. Kwa hiyo chochote kikitokea, au njaa ikitokea, au jambo lolote gumu linapotokea, muulize Mungu, katika hili nafanya nini, na Mungu atakupa majibu. Jambo la pili, ukibarikiwa watu watakuonea wivu. Mungu akikubariki watu watakuonea wivu, lakini usijali wajapokuonea wivu, Bwana yu upande wako. Mungu akikubariki watu wakakuonea wivu, usijali, Bwana yuko upande wako.
Pigania. Jambo la mwisho tunalojifunza ni hili. Kwenu vijana, usioe tu kwa maana ya kuoa. Ukioa tu kwa maana ya kuoa ni hatari kwako. Si hatari tu, lakini unaweza kuwaumiza wazazi wako, ukawahuzunisha wazazi wako. Hivyo basi usioe tu kila msichana. Oa msichana ambaye Mungu anataka umuoe. Kwenu wasichana pia, usiolewe tu kwa maana ya kuolewa, lakini olewa na msichana na mume ambaye Bwana kweli amekupa kumuoa. Tunamwona Esau akioa kwa Wafilisti, lakini baba yao na mama yake anaumia kwa sababu ya tendo hilo. Kwa hiyo na wewe usitake kuoa tu bila kushauri wa wazazi. Waulize wazazi, nataka kumuoa fulani wa ukoo fulani, mnasemaje? Wape wazazi uhuru wa kushauri. Wazazi wanajua mengi kuliko wewe. Kwa hiyo ni vizuri kuwatii wazazi wetu. Mungu wangu wa mbinguni akubariki. Tumefika mwisho wa somo letu. Namba zangu za simu zitapatikana katika ukurasa wangu wa YouTube, Facebook na mitandao mingine ya kijamii. Basi nikutakie kila laheri na karibu sana katika kipindi kijacho, na Mungu wangu wa mbinguni akubarikie sana. Amen.